Aliyekuwa mbunge wa zamani wa chama cha siasa Tanzania Labour Party TLP, Mheshimiwa Thomas Ngawaia ameiomba serikali ya awamu ya sita kuweka nguvu katika kilimo kama ambavyo inaweka nguvu katika barabara na miradi mingine.
Ndugu mwandishi, mimi nilikuwa kwenye kamati ya taifa ya kilimo nikiwa bungeni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuliokuwa tunagombania wakati ule nikiwa mbunge mpaka sasa hivi ninayo moyoni, ninayafahamu. Ndio maana nikasema kwamba Watanzania zaidi ya 80% wanategemea kilimo. Kilimo tuliitoa majina mengi, uti wa mgongo, siasa ni kilimo.
Ni kweli.
Haya yote tuliipa kilimo kwa maana ya kwamba ni uongozi katika swala nzima la taifa. Sasa ushauri wetu ambao tulikuwa tunafanya, ambao nafikiri kwa jinsi tunavyoenda tutafika, kwanza tuweze kusaidia wakulima kwenye maji, irrigation system, yani kuwajengea mabwawa, Sababu maji ya mvua yananyeshewa mvua yanakwenda baharini moja kwa moja, badala tu kuna mashine za kuweza kuwachimbia watu mabwawa wakatumia maji baadaye kwa kipindi kingine cha mvua inapokuja.
Ni kweli.
Hasa kwa maeneo ambayo ni kame, ambayo sehemu nyingi zina mito lakini hii ardhi ni kame. Sasa unatumia akili. Nitoe mfano mmoja. Misri wana mto mmoja tu, mto Naili. Wamejenga bwawa moja kubwa linaitwa Aswan Dam. Aswan Dam imejengwa pale, ni maji yote yanapitia pale kabisa kabla hajaenda baharini. Kwa hiyo wanatumia yale maji, wametengeneza mradi mkubwa wa umeme kama huu wa Stiegler's Gorge tunaotengeneza ambao unazalisha megawati 2100. Nimekwenda mimi nimeona. Sasa ni mto mmoja tu. Sasa sisi tuna mito mingi mingi. Kwa hiyo itumike hiyo mito, na ardhi ni kubwa, na ardhi iliyokwisha tumika mpaka sasa hivi, ardhi inayofaa kutumika ukigawa kwenye 100% hatujafika hata 20%. Kwa hiyo 80% ya ardhi imekaa tupu. Sasa na watu tunao. Inataka serikali iweke nguvu kama inavyoweka kwenye barabara, inavyoweka kwenye umeme, sasa inavyoweka kwenye viwanda, sasa iweke kwenye kilimo. Ukweli mambo yote yatakwenda sawia na watu watapata kile wanachokitaka. Kilichokuwa kinaogopesha, huwezi ukaenda kukopa hela benki kwa ajili ya kulima zao ambalo linapatikana mara moja kwa mwaka.
Kwa sasa Mheshimiwa Ngawaia amejikita katika kilimo cha umwagiliaji mkoani Tanga. Nikiripoti kutoka hapa Dar es Salaam, Nicholas Kiliadi wa NMTV.